Tumepata msiba mkubwa wa taifa ambao haujawahi kutokea nchi hii, kwa maana ya kwamba wamewahi kufa viongozi lakini sio wakiwa madarakani. Kwa hiyo wa kwetu wote, kwa niseme poleni wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unajua mipango ya Mungu sio ya mwanadamu. Tunaweza kufikiri tu kwamba Mungu alimwandaa kwa kipindi cha miaka hii 5, akimaliza basi mengine yaendelee. Mungu alikuwa na uwezo wote wa kufanya chochote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naomba ni jambo la lingine. Lakini siku ya juzi nikapata msukumo mkubwa wa kuitakia amani Tanzania. Kwa hiyo nimeimba wimbo wa Tanzania. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na kwa hiyo wewe usiangalie vingine, usikilize ujumbe huo.
Amen.
Nimeona kabla sijaupeleka kwenye media nianze hapo.
Amen.
Yaani uanze kabisa. Alafu ndio uruke kwenye media. Haleluya. Kwa ukisikia kuimba nasi okay. Amani Tanzania. Haleluya. Mama wewe sogea hapa. Sasa nilikuwa nafikiri hebu nyinyi kaeni kwa hapo. Kaeni kwa hapo. Sawa. Au ninyi kaeni nyuma ya hawa. Sawa eh? Sawa sawa. Sawa sawa. Haya, naomba wimbo.
la mawaziri. Bunge letu Tanzania waliombea. Mahakama, majeshi yote Tanzania twawaombea. Watumishi wote wa Mungu Tanzania twawaombea. Atabarikiwa akubarikie Tanzania, atalaaniwa akulaaniwe Tanzania. Mungu akulinde uishi milele Tanzania. Tanzania, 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 Tanzania,
Umenibeba.
Baba, asante kwa uaminifu wako, asante kwa matoleo haya, asante kwa kila aliyenyosha mkono wake, hata aliyeshindwa kunyosha mfungulie milango katika jina la Yesu wa Nazareti. Matoleo yana dhabihu kwako Bwana, tumeleta mioyo yetu, tuhudumie upendavyo. Amen. Amen. Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Uko tayari kwa ajili ya neno la Bwana? Sema, ee Bwana Yesu, nitakase, nirehemu, unifungue. Nimekuja mbele zako ili unihudumie. Sema na moyo wangu ili nipone. Pakunikaripia nikaripie, pakunionya nionye. Baba, siku ya leo nataka nitoke na uhuru katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Haleluya. Na watu wanasikia kichwani sio pazuri sana, utashika tu hicho kichwa na shida yote ambayo ulionayo, lakini nimeona pia ya kichwa ina trend zaidi. Utashika hicho kichwa, niombe hapo hapo ulipo na Yesu atakuponya. Na kama una shida nyingine yoyote, basi na wewe utashika pale kwenye shida hiyo. Basi nitaomba kabla hatujaenda kwenye neno la Mungu. Baba, ukishika hapo alafu mkono mmoja inua juu. Shika kwenye shida yako, mkono mmoja inua juu. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Lihimidiwe litukuzwe jina lako uliye mtakatifu. Nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa ambao Bwana wewe uliwajua kabla hawajaja hapa. Katika jina la Yesu, kila nguvu iliyokalia vichwani, kila shambulio lililotumwa kwenye ufahamu, ninang'oa ili shambulio kwenye ufahamu, ninang'oa hilo shambulio kwenye kichwa katika jina la Yesu. Udhaifu kwenye kifua, udhaifu kwenye mbavu, Katika jina la Yesu, toka kwa huyo mtu katika jina la Yesu. Shida iliyokaa kwenye chembe ya moyo na tumbo, madhaifu yote na amuru yatoweke, ya kuachie kwa jina la Yesu. Ile hali unayosikia wengine kama msumari kwenye utosi, ninaung'oa huo msumari, ninaung'oa huo moto katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ninaamuru tumbo lililojaa linaloleta hali ya sintofahamu lifunguliwe sasa katika jina la Yesu. Pokea uzima wa macho, pokea uzima wa miguu, pokea uzima wa kiuno, pokea uzima wa tumbo, pokea uzima wa kifua chako, pokea uzima wa shingo yako, pokea uzima wa eneo la mfumo wa meno, pokea uzima kwenye masikio na macho yako, uwe mzima katika jina la Yesu, na maumivu yasiwepo tena. Amen. Shangilia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nina neno ambalo Jumapili iliyopita tulikuwa tunaangalia mambo kama matatu hivi ambayo tulihitaji kufahamu kwenye ujio wa Mungu kwa Adam na Eva, na tuliangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti ya Mungu kusema na mkosaji na kusema na asiye na hatia. Yaani kuna Mungu kusema na mkosaji, lakini ni sauti ya inaweza ikawa mbaya ya kumuonya ama ya kumlaani. Lakini kuna Mungu kusema na aliye haki, tukaona anasema naye kama kumtia moyo, kumwelekeza na hivyo. Tukaona Adamu alisemeshwa sauti kama mwenye haki akikabidhiwa bustani ya Eden, lakini Mungu anapokuja kumwambia umelaaniwa, alikuja kusema naye kama sehemu ya adhabu. Tukasema unaposikia sauti, angalia Mungu anasema nini, na kama anakuonya basi badilika. Haleluya, haleluya. Sauti ya Adam nikasema ya kwanza ilikuwa ya baraka, lakini awamu ya pili ilikuwa ya laana. Tuliongea hayo. Sasa naomba nisirudi huko sana, so kuna mambo mengi tuliangalia. Leo naomba uandike, andika sasa, wale wenye kalamu. Mungu hupendezwa na kweli iliyo moyoni. Kichwa cha habari, Mungu hupendezwa na kweli iliyo moyoni. Ndio kichwa cha habari cha ujumbe wetu. Mungu hupendezwa na kweli iliyo moyoni. Kwa hiyo haangalii kweli ya nje, haangalii kweli ya kusema. Mungu hupendezwa na kweli iliyo moyoni. Wakati namuomba Mungu jana kuhusu ujumbe wa leo, nilikuwa nawaza, Mungu nataka niendeleze ujumbe ule uliosema Jumapili ama kuna kingine? Kwa hiyo hii wiki nikawa na rekodi, na namshukuru Mungu, ndani ya wiki nimerekodi nyimbo 3 mfululizo, na Mungu aliweka sifa ndani yangu. Sasa nikawa nawaza pengine nitafundisha ujumbe unaohusu sifa. Mbona moyo umejawa tu na sifa, moyo umejawa na kumtukuza Mungu, na hata na hivyo sijamaliza hizo nyimbo. So nyingine nilikuwa natembea tu nikaona Mungu ameachilia. Kama wa Tanzania ulinibeba mzigo usiku kucha. Ulipoanza ukaanza, lakini usiku kucha nataka kulazimisha kurekodi, nina wimbo mwingine wa kuabudu, nikalazimishwa. Sema okay, Mungu unataka kusemaje? Lakini jana saa 4 usiku, saa 4 usiku tulikuwa tumetoka, wakati namsubiri mama mahali fulani, nikapata ujumbe nikiwa kwenye gari. Haleluya.
Na ujumbe huu ndio huu unaosema Mungu kupendezwa na kweli iliyo moyoni. Zaburi ya 51 mstari wa 6 ndio andiko letu kuu. Zaburi ya 51 mstari wa 6. Kwa hiyo huu ujumbe ni fresh kwako, na ukiusikiliza ukauchukulia hatua unaleta mabadiliko makubwa kwako, maana hiki sio kiporo, ni chakula fresh. Haleluya. Zaburi ya 51 mstari wa 6 anasema, tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utajijulisha hekima kwa siri. Bwana Yesu asifiwe. Tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Kwa siri. Kwa hiyo huyu ni Daudi wakati akimuomba Mungu rehema kwa ajili ya makosa aliyoyafanya. Mungu kwa namna alivyomsamehe Daudi makosa aliyoyafanya ni makosa ambayo kibinadamu tusingeyasamehe. Sababu nafahamu aliua mume wa mtu, akamchukua mke wake. Daudi amemwaga damu. Lakini tunaona baadaye Mungu akisema Daudi wa kupendeza moyo wangu. Nini Mungu anachoangalia huku? Kweli iliyo moyoni. Unapotubu Daudi, ni kweli kutoka moyoni au unaakti kwa juu? Unapoomba msamaha, unapolia kwa ajili ya hili kosa, linatoka moyoni. Je, kuna ukweli ndani ya moyo wako? Haleluya. Naomba tuanze. Kweli ni nini? Kweli ni nini? Kweli ni nini? Kweli maana yake, kweli maana yake, napoongea kweli maana yake ni kusema na kufanya. Kweli maana yake ni kusema na kufanya kile ambacho ni uhalisia wa kinachotoka moyoni pasipo kuongeza wala kupunguza. Ngoja niseme tena. Kweli maana yake ni kusema na kufanya. Hapo tayari umemaliza. Kile ambacho ni uhalisia wa kinachotoka moyoni pasipo kuongeza wala kupunguza. Kwa mara ya mwisho narudia. Kweli maana yake ni kusema na kufanya kile ambacho ni uhalisia wa kinachotoka moyoni pasipo kuongeza wala kupunguza. Hii inaonyesha nini? Nikisema nasema ukweli na dhamiri yangu na moyo wangu unishuhudie kwamba ni kweli. Watu wengi ni waongo. Uongo wao ukoje? Anachokuambia kwa kinywa sicho kilicho moyoni mwake. Moyoni mwake kuna kitu kingine kabisa, lakini kinywa kinasema kitu kingine kabisa. Hello. Haleluya. Moyo unamwambia kabisa mdanganye. Moyo alafu ukifika kwa mtu ambia kwa kweli hili nakuambia ukweli. Ukweli ni huu. Mimi nataka kukuoa. Mimi ni mmiliki wa kampuni moja hapa inaitwa Motoshtuka.
Magari yote unayoona yameandikwa motoshtuka ni yangu. Lakini moyo ukimwambia unadanganya, lakini bado anadanganya. Hello, haleluya. Ndio maana nikasema kweli maana yake ni kusema na kufanya kile ambacho ni uhalisia wa kinachotoka. Yaani sio kupretend, sio kuigiza, kila kinachotoka moyoni ndicho unachosema na kukifanya, na uongezi neno. Yaani hata kama ungeamshwa, ungelala usingizini ukaota, basi wasikie ukisema hicho hicho, kwa sababu ndicho kilicho moyoni. Mungu anataka nini? Ukiomba kuwe na kweli moyoni. Ukitubu kuwe na kweli moyoni. Haleluya, haleluya, haleluya. Okay, andika. Kweli ni kinyume cha uongo. Yaani ukikuta kweli mahali basi hakuna uongo. Kwa hiyo tuandika kweli ni kinyume cha uongo. Hivyo kweli ni kinyume cha uongo. Andika, nitakagua ya madaftari. Nimetaabikia ujumbe huu, kwa hiyo nitakukagua. Haleluya, haleluya. Sio kafikiri ni jambo rahisi rahisi. Kweli ni kinyume cha uongo. Hivyo uongo ni wa shetani na kweli ni ya Mungu. Okay. Kweli ni kinyume cha uongo. Tayari umemaliza? Hivyo uongo ni wa shetani na ukweli au kweli ni ya Mungu. Kwa hiyo ni kinyume cha uongo kweli. Kweli ni kinyume cha uongo. Lakini ujue pia kweli uongo ni wa shetani. Kweli ni ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo yeyote ambaye ni muongo moja kwa moja ni wa shetani, hata kama unaimbaga pambio. Hello. Haleluya. Biblia inasema shetani ni baba wa uongo tangu kwanza, tangu mwanzo. Kwa hiyo kama ni baba wa uongo, unapokuwa ukisema uongo, maana yake unaifanya kazi ya shetani, na mshahara wake utaupata tu ni mauti. Kwa sababu uongo utakapogeuka utakugharimu. Nisikie vizuri. Nenda kwenye kazi, nenda kwenye kampuni, fanya kazi na watu ambao wako makini. Nenda kwenye vituo vya polisi wakati umetuhumiwa, wapelelezi kazi yao anakuita, fulani unatuhumiwa kwenye mtaa fulani, kitongoji, kata fulani, saa fulani, tarehe fulani, uliiba kuku. Kweli si kweli? Hapana, mimi sikuiba wala siku hiyo sikuwepo. Wanakuacha, wanakuita tena wakati mwingine, wamesha rekodi maneno yako ya mwanzo. Unarudi unasema, mimi nilikuwepo, nilisikia, lakini si unaelewa eh? Kwa sababu anasema kitu ambacho sio uhalisia. Kwa hiyo muongo kuna mahali ataumbuka tu. Hello. Haleluya. Kweli nilikuwa huko mtaani kweli, lakini ukweli mimi sijaiba kuku. Ila nilisikia kuku anapiga kelele, anapitishwa, lakini si. Aha. Jana ulisema hukuwa mtaani, Ulikuwa kijijini kwenu kwenye msiba, leo umesema hayo maneno yako tu, maelezo yako, wanakususpect kwamba wewe ni mlengwa. Kwa nini unayumba kwenye maelezo? Hello, haleluya. Sasa mgeukie mwenzako muulize, wewe ni wa shetani au ni wa Mungu? Mwambie Mungu anapendezwa na kweli ya moyoni na hataki waigizaji. Haleluya, haleluya, haleluya. Kweli imegawanyika katika sehemu kuu nne. Kweli imegawanyika katika sehemu kuu nne. Nataka uielewe. Nimesema uongo wa shetani, lakini nikasema kweli ni ya Mungu. Kwa hiyo kweli imegawanyika katika sehemu kuu nne. Namba moja, kweli ni neno la Mungu. Kwa hiyo yeyote anayesema neno, huyo anasema kweli. Kweli ni neno la Mungu. Kama wewe unapoongea, unaongea neno, unalisema neno, unasema kulingana na neno, unayoyasema ni kwa mwongozo wa neno na si vinginevyo, basi unasema kweli. Haleluya, haleluya. Yohana 17:17, mtaifahamu kweli. Anasema Baba uwatakase kwa hiyo kweli, neno lako ndiyo kweli. Haleluya, neno lako ndiyo kweli. Yohana 17:17. Lakini ukija Yohana 8:32, Yohana 8:32 anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kumbe ukweli unafungua. Ukiwa mkweli unafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimewahi kuona vijana fulani walituhumiwa nyakati za nyuma, ndugu zao walikuwa wanasali hapa kanisani. Walipofikishwa mahakamani, ile kosa lilikuwa la miaka 6. Walipofika wakasomewa mashtaka, walisema ukweli. Waliposema ukweli siku hiyo hiyo, hakimu akasema, kwa sababu hamkuisumbua mahakama, kifungu cha kosa hili kilikuwa cha muda mrefu, lakini mmepewa miezi 3 ya hukumu, na baada ya hapo mnakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kimesababisha kweli? Lakini kuna yule ambaye anasema mimi kabisa sijafanya, mimi kabisa sijafanya. Yakishamzidi unakuta kesi imetajwa mara mbili mara tatu, huwa adhabu inakazwa. Hello. Haleluya. Namba 2, kweli ni Yesu Kristo. Kweli namba 2 ni Yesu Kristo. Kweli namba 2 ni Yesu Kristo. Ukisoma Yohana 14:6, maandiko yanasema kwenye Yohana 14:6, kweli ni Yesu Kristo. Anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mimi ndimi njia na kweli na kweli. Yaani ukimpata Yesu umeipata kweli. Haleluya. Usijaribu kusema uongo wakati umeibeba kweli ndani yako. Haleluya. Haleluya. Lakini namba 3, kweli ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo angalia hii kweli ilivyo nzuri. Kweli ni Mungu mwenyewe.
Kwa hiyo Mungu mwenyewe ni kweli. Nimeenda spidi au umeandika? Tuko sawa eh? Kweli ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ninapoitafuta kweli, nitamkuta Mungu, nitalikuta neno, nitamkuta Yesu. Kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 17 mstari wa 3. Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mungu mwenyewe ni kweli. Hivi tunasemaje tunamwabudu Mungu wa kweli na sisi ni waongo? Hivi mnatembea pamoja msipopatana? Unamdanganya mume wako, unamdanganya mke wako, unamdanganya mzazi wako, unamdanganya mwajiri wako. Wewe ni mwongo, afu unataka Mungu awe na wewe. Hayupo Mungu wa namna hiyo. Haleluya. Kweli ni Mungu. Namba 4, kweli ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukimtafuta pia Roho Mtakatifu utaikuta kweli hapo. Kwa hiyo ina maana ni kweli, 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 kweli. Yaani ukiondoa Baba, Mwana, Neno, Roho Mtakatifu, unaweza kusema kweli, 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 kweli. Ukisoma kitabu cha Yohana 16 mstari wa 13, Biblia inasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwenye kweli hizi nne tumeona kweli ni neno la Mungu, kweli ni Yesu Kristo, kweli ni Mungu, kweli ni Roho Mtakatifu. Haya, twende hatua inayofuata. Kila tusemacho na tukifanyacho mbele za Mungu, kila tusemacho na tukifanyacho mbele za Mungu kinakubaliwa kupitia kipimo cha moyo wa kweli. Narudia tena, kila tufanyacho na tusemacho mbele za Mungu, tayari hapo, kinakubaliwa kupitia kipimo cha moyo wa kweli. Kila tufanyacho na tusemacho mbele za Mungu kinakubaliwa kupitia kipimo cha moyo wa kweli. Maana yake Mungu anaangalia hicho unachofanya kina ukweli, hicho unachosema kina ukweli. Na Mungu anaangalia wapi? Moyoni. Biblia inasema Mungu alimtazama Daudi moyoni. Na Biblia inasema Mungu haangalii kwa sura za nje, anaangalia moyo. Kwa hiyo ukisema haki ya Mungu, Mungu anaangalia sema huyo ameapa uongo, hakuna ukweli. Haki ya Mungu maana yake unajiongeza na kuapa kwa uongo. Hello. Unataka uaminishe ukweli, uongo uwe ukweli. Lakini ujue ipo siku uongo utajitenga kama maji na mafuta. Nimesema kila tusemacho, tufanyacho, tusemacho mbele za Mungu kinakubaliwa kupitia kipimo cha moyo wa nini? Kwa hiyo wewe njoo hapa Zungumza, mimi nampenda Mungu. Mungu anaangalia, je, moyo wake ndipo? Je, maneno yako yana ushirikiano na moyo? Unapoimba hapa unasema Mungu anaweza. Je, ni kutoka ndani au unaimba kwa kufurahisha watu? Hello? Hallelujah. Okay, tuendelee kidogo. Tuje kwenye A. Mungu anataka msamaha wa kweli. Yaani unapoingia kwenye kuomba msamaha, basi uombe msamaha wa nini? Wa kweli. Shida inayotokea hatusamehewagi ni kwa sababu msamaha wetu hauna kweli. Mungu anapoangalia moyoni anajua hakuna kweli kwenye huo msamaha. Mungu hupendezwa na kweli iliyo moyoni. Kwa hiyo kama ninaomba msamaha kweli, nisikie. Mimi mtu akinikosea, kuna namna akiomba msamaha namsamehe, lakini kuna namna akiomba msamaha siwezi kumsamehe, itakuwa mgumu. Kwa nini? Namna anavyoomba msamaha najua. Kwa mfano mtu anakuja sema, kwa kuwa tu umesema mimi nimeamua yaishe, nakubali yaishe. Hakuna msamaha. Nakubali yaishe. No, no. Ila mtu anayesema nimekosa, naomba unisamehe, kosa hili halitajirudia tena. Hello. Hallelujah. Unajua nampenda Petro, eh? Watu wanamuita Petro, mimi siangalii kusaliti kwake. Naangalia baada ya kusaliti alifanyaje. Nani kule kumkana Yesu. Siangalii huko. Angalia Yuda alimsaliti Yesu. Petro alimkana Yesu. Lakini angalia Petro amesamehewa, Yuda hakusamehewa. Sasa angalia nini kimetokea. Petro ana kweli moyoni mwake. Tunapoikosa kweli, tunakosa msamaha wa kweli. Si kama unanielewa? Petro anagundua nimekosa. Hakuishia kujitetea. Akaanza kulia, alilia kwa uchungu, akililia hili kosa: nimemkana Bwana wangu, nimemkana Mwokozi wangu aliyeniambia nitamkana. Akalia kutoka moyoni. Sikia, Yesu anarudi, hamuhesabii lile kosa, kwa sababu msamaha umetoka moyoni. Watu wengi tukiambizana tuombe rehema hapa, utakuta mtu anaomba tu tena wengine nataka nikwambie, kwa sababu pia wamaanishi, tukwambia omba, wewe fungua macho angalia. Utakuta mwingine yuko tu anaangalia na simu. Wewe umeambiwa uombe msamaha, unaangalia na simu yako, unaanza kuchungulia watu wanaombaje. Vile unavyoomba kutoka moyoni kwa kuachilia moyo, ndivyo Mungu anavyokusamehe. Hello. Yuda hakusamehewa. Na wakati uliopita tujifunza pia kwa Sauli hakusamehewa. Kwa sababu Mungu hupendezwa na kweli iliyo moyoni. Hata ukiomba kwa kuigiza hapa, Mungu anajua. Na we kama sio maigizo, angalia, ni jana tu ulitubu, Mungu nisamehe kwa sababu ninachelewa kanisani, nimekosa. Alafu leo umechelewa, kweli iko wapi hapo? Mungu nisamehe kwa sababu sijatoa fungu la 10. Mungu mimi ni mwizi wa fungu la 10, alafu kesho umeiba. Kweli iko wapi? Alafu tunamtaka Mungu. Mungu ni kweli na atabaki kuwa kweli na hatabadilishwa kuwa kweli. Kwa hiyo ili utembee naye lazima uwe mkweli. Haleluya. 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 Tuko pamoja? Nisikieni niwaambie, labda mtaelewa. Kitabu, andika kitabu cha Zaburi ya 32 Mstari wa kwanza, Zaburi ya 32 mstari wa kwanza, uone vile msamaha upo sasa kwa mtu ambaye ni mkweli. Heri Bwana asiyemhesabia upotofu, maana yake asiyemhesabia uongo, ambaye rohoni mwake hamna hila. Yaani huyu mtu ambaye kweli akiomba msamaha ana hila ndani yake. Sio mtu asema natubu tu hapa, lakini unarudia pale pale. Hiyo ni hila. Kama hujaamua kutengeneza kuomba msamaha, acha. Na mimi nataka kurudia, kama hata ni mtu ulimkosea, kama unataka kusamehewa kweli, hila ya moyoni imegharimu maisha ya wengi. Naomba niseme kwa mifano hai kidogo. Kuna wanawake na wanaume pia ambaye enzi au nyakati hizo alizaa watoto, aidha mtoto au watoto, akamchukua mtoto au watoto akawapeleka kwa mjomba au kwa bibi, alafu amemaliza akaja mjini, akaanza kupiga magauni yake vizuri, akaanza kuvaa vizuri, akakutana na kijana. Kijana akamwambia, nimekupenda, naomba historia ya maisha yako. Anamwambia, mimi nilizaliwa kwenye kijiji cha Mtakuja, nilisoma shule ya Mtakuja. Ehe, umewahi kuolewa? Hapana. Umewahi kuwa na mtoto? Hapana. Mimi kabisa hata sijawahi kumjua mwanaume. Nataka niwaambie uongo ulivyo sasa. Anajieleza. Akishamaliza namna hiyo, wanaingia kwenye mchakato. Wengine kabisa wanafanikiwa kuingia kwenye ndoa. Wakishaingia kwenye ndoa, kufumba na kufumbua inatokea siku yule ndugu anapata mtu anamwambia, kwa kweli baba, umemchukua mke wako, lakini mtoto wake anateseka jamani. Ni kama kweli sioni kama kuna bahati, kama unaweza kumsaidia, chukua ile mtoto tu, kama pengine hata uliyemuokota mtaani, lakini msaidie. Yaani yule mtoto mahali alipo na maisha mnayoishi mjini. Anasema mtoto wangu, mtoto yupi? Sio mtoto wa mke wako aliyezaa na mzee Hasani. Anateseka. Sasa unajaribu potezea. Sasa nini, kwani hasomi? Si nini na nini na nini. Basi hamna shida, nitalifanyia kazi. Rudi kwenye hii ndoa, kuna amani tena? Nini kimesababisha? Uongo. Uongo umesababisha hayo. Juzi hapa nilikuwa naongea na mtu mmoja, amepata mwenzi wa maisha na wakaenda wamepanga process ya kwenda makwao, lakini hakumwambia mwenzake ana kasoro fulani kwenye mwili. Yeye alificha, ana ulemavu fulani akauficha. Sasa alipojua sasa wanafika mahali, wanafika kwenye process, akajua kwa ukaribu tu atalijua. Kwa akampigia simu, wameshaenda mbali. Bwana, nataka nikuambie ili usije ukafika huku ukashtuka, mimi nina kaulemavu fulani. Akamwambia, kwa nini hukuniambia kwanza ili nijue nafanyaje? Basi kila mtu afuate mambo yake. Ni nini kimesababisha? Uongo. Kuna vitu unajaribu wewe kuficha, ukifikiri unajiponya, Lakini kweli itakuja kujisema tu. Hata kama mtaishi kwenye ndoa miaka 5 ijayo, ndio itakayokuja huo uongo uliousema utakuvurugia hapo katikati, hamtakuwa na amani kwenye ndoa. Mwanaume na wewe umezaa mtoto, unajaribu kusema kwa mwanamke ili asikukatae kwamba mimi sijawahi kuwa na mke, sijawahi kuwa na mtoto. Kinachofuata ni nini? Kesho akagundua kwamba unaye, anakosa imani kwako, na hapo ndio mwanzo wa magomvi yenu. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Niseme hivi, mtu akija kwako mwambie ukweli. Kama amekupenda muende pamoja, kama hakutaki chapa mwendo, nitapata anayenipenda. Hello, umekuja kwangu unauliza, ehe, nina watoto? Ndio. Nilipokuwa form 2 nilipata mtoto. Mtoto wangu ana miaka 7 sasa hivi. Ehe. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakupenda, mwambie tu mimi nina mtoto. Kwa hiyo kama utanipenda na mtoto wangu sawa, ila kama haitawezekana tafuta ambaye hana nini mtoto, ili yeye achague kunyoa ama kufanyaje. Hello, haleluya. Niliwahi kuolewa mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu, niliwahi kuolewa, lakini kukatokea 1 2 3. Kwa hiyo sio kwamba naanza na wewe, na mambo niliyokutana nayo kwenye hizo ndoa zilizonishinda ni 1 2 3. Kwa siko tayari kuolewa na mtu wa taipu hiyo, lakini nataka kuambia nina watoto kadha, niko hivi. Yaani mambo yakae tu mezani, hasa tuliookoka tujiepushe na dhambi za uongo. Hiyo kweli itakuweka huru siku moja. Haleluya. Unajua ukikosea kwenye msingi unaharibu maisha yako ya mbele. Sema kweli tu. Usiogope kukataliwa. Ukataliwe kwa kusema kweli kulikoni ukataliwe kwa kusema uongo. Wewe mwenyewe utabaki huna amani. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Haleluya. Haleluya. Bosi anakuita, unajaribu tena wengine wanatengeneza hata mipango ya kugushi. Utagushi kesho utajulikana. Umeweka saini au barua ya kugushi, kesho itajulikana. Yaani hutaaminika kabisa. Lakini laiti ungesema kweli. Sikia neno hili Bwana asemalo na kanisa lake. Mithali 28:13. Mithali 28:13. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Afichaye, yani hiyo hila, huo uongo. Unajaribu kusema sina dhambi wakati unayo, ukificha. Hello. Haleluya. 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 Afichaye dhambi zake hatafanyaje? Twende kwenye namba 2, kwenye eneo hilo la ibada. Mojawapo pia ambayo Mungu anaitaka ibada katika roho na kweli. Kwa hiyo hata kwenye ibada zetu tuwe wa kweli. Hapo ndipo penye kiini kikubwa hapa. Nitapita hapo kwa kirefu kidogo. Ibada ya roho na kweli. Yohana 4:20 hadi 24. Unakumbuka Yesu anakutana na mwanamke Msamaria, wakajibizana, lakini anachomwambia saa inakuja nayo ipo, waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na nini? Kweli inatafutwa.
Ibada yako ni ya kweli? Yaani tukija kwa mizani hii, tukija kwa darubini hii ambayo Roho Mtakatifu anaiweka leo, Mungu akaanza kuchambua wanaomfanyia ibada ya kweli, na akasema wenye ibada ya kweli ndio watakaoenda mbinguni, wengi watabaki. Ibada ni nini? Kwa mfano, ibada ni tunaita first priority, nafasi ya pekee, nafasi ya kwanza uliompa Mungu, hiyo inaitwa ibada. Na nafasi hiyo ya pekee ya kwanza unayompa Mungu inatoka wapi? Iwe inatoka moyoni. Narudia tena, hebu fikiria, tunasema mimi namwabudu Mungu kwa kuwa aliniumba nimwabudu, lakini Mungu akikuangalia nafasi yako ya pekee na ya kwanza umetoa kwa mtoto wako. Yaani unamwabudu mtoto kuliko Mungu. Nikisema hivi labda utanielewa hivi. Kwa kuwa mtoto ndiye amechukua nafasi mpaka ya maombi, mpaka ya ibada, mpaka ya kusoma neno, huyu mtoto ndiye mwenye ibada yako. Sasa unapokuja kwa Yesu anasema ninakuabudu. Bwana anaangalia huko moyoni, anaona huna moyo wa kweli, huna kweli ya moyoni. Si kama naeleweka? Kuna mtu ukikutana naye anakuambia mpendwa, nakupenda sana, nakupenda nywele zako, nakupenda unavyovaa, yani nakupenda, yani alafu unapendeza, yani nakupenda kwa moyo wangu wote. Ukishageuza mgongo anakufanyia, alafu anasema alikuja hapa nikamsanifu. Pepo mchafu. Hello? Kama ninakuchukia, nikuchukie, nikuonyeshe sura. Na kama nikikuchekea, nikuchekee kweli. Mwambie mwenzako acha meno ya kinafiki. Sawa sawa. Mwambie tena na mara ya tatu, kama unaona akinyamaza ujue ndiye anaye mnafiki wako. Haleluya. Eti na kumbe moyoni hana hicho anachosema. Hapo mimi sielewi. Sielewi. Sisi ni mwili wa Kristo. Yaani simama, simama Messi. Sisi ni mwili wa Kristo. Njoo. Bwana Yesu asifiwe. Unapomuona Messi hapa, tuchukue hili ni kanisa. Kanisa hili, huyu ni Blandina Peter, hili jicho moja hili. Hili jicho lingine ni Frank. Hili sikio ni Samuel. Sasa uanze kuchukua mwili wake, tulikute kanisa limesimama. Ni nani anayeweza kuusema mwili wake vibaya? Ni nani anaweza kuusengenya mwili wake? Ana akili timamu? Sasa wewe msengenyaji kwenye kanisa, una pepo na lazima litoke leo kwa jina la Yesu. No? Haleluya. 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 Kama sisi ni viungo, sisi ni wamoja, imetoka wapi? Sasa Mungu anakuangalia sasa. Unakuja hapa, toa ndugu, toa ndugu, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako. Umechambua chambua chenji, umeziweka huku, unaangalia ile 200. Hesabu, hii hapa, hii hapa. Toa ndugu, toa ndugu. Bwana anasema umeacha noti noti hapo ndani, kweli haipo. Unasema hii ndio nilionayo.
Sikiliza mpendwa, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5. Anania na Safira walikufa kwa sababu walikosa kweli mioyoni mwao. Tunashindwa kufanikiwa, tunashindwa kusonga mbele, tunakwama kwa sababu hatuna kweli mioyoni mwetu. Wakaja wakaleta sadaka, wakakutana na Petro. Matendo ya Mitume 5 kuanzia mstari wa kwanza. Walipokutana na Petro, wanaulizwa, Anania tena wamepanga huko na mke wake, wanaambizana, peleka hii alafu ukienda mimi nitakuja baadaye, lakini na mimi nitasema hicho hicho. Wewe nasema hivi, hii ndio tuliouza na hii ndio pesa tuliyopata, kwa hiyo hii, haleluya, hii ndio tuliyopata tumeileta. Anania anafika pale akaulizwa, hii sadaka uliyoleta ndio hiyo hiyo? Hello? Ndio hiyo hiyo? Akasema ndio hii hii tumeuza, hatuna nyingine. Lakini sio moyo wa kweli, huku ndani kuna walivyoficha. Hello? Haya, akamwambia, imekuwaje umekubali kumdanganya Roho Mtakatifu na kuamua kusema uongo? Aliposema hivyo, angalia kilichofuata. Anania alidondoka akafa saa hiyo, na mitume walikuwa wanazika kikatili. Natamani saa ingine ile roho ya mtume inivae. Haleluya! Maana wala Petro hakwenda kule kaburi kusema wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Sijaona Biblia ikisema hivyo. Yaani alipokufa tu vijana wakambeba wakaenda kufukia kama kambwa koko fulani kamefia hapo barabarani, kamegongwa na gari. Alafu mke anakuja lisali moja baadaye, anaulizwa, vipi habari ya kwako? Nzuri, kwa lugha ya unyenyekevu. Hivi sadaka aliyoleta mume wako ndo hiyo ilikuwa kiwango hicho ama ilikuwa zaidi ukaficha? Akasema hapana, ni hiyo hiyo tulipata hiyo hiyo, hatukupunguza chochote, tumeleta. Akamwambia, imekuwaje shetani amewajaza mioyo yenu mkaambizana uongo? Angalia miguu iliyombeba mume wako kwenda kumzika imepita hapa, hizo nyayo ziko hapa, angalia. Na mwanamke naye akadondoka akafa, naye akaenda kuzikwa. Kukosa kweli ya moyoni kutakupotezea kazi. Kukosa kweli ya moyoni kutakupotezea ndoa. Kukosa kweli ya moyoni kutakunyima tenda fulani fulani, kwa sababu wewe si mkweli. Najua hiyo usemi amen, lakini nimetumwa na Bwana, sijaja unifurahishe. Haleluya, haleluya. Yaani unavyojionyesha na kuzungumza ni tofauti na yaliyo moyoni mwako, lakini Mungu anaangalia moyo kuliko unayoyasema. Hello. Hebu mgeukie mwenzako muulize, je, wewe ni mkweli? Unakuja hapa, e baba, e baba, e baba, lakini Mungu anapoangalia huko anajua ile ni lizinifu, hili ni lizinifu. Na juzi lilizini pale PPF pale. Mungu anakuona. Alafu unakuja hapa unakuja kutuharibia ibada. Mungu akuumbue kama Anania na Safira. Hello. Haleluya. Haleluya. Kwa nini unakuwa muongo? Unamfanya Mungu hakuoni. Biblia inasema kwa Mungu kuna msamaha ili aogopwe. Hello. Kwa hiyo kama nasema Baba pokea sifa, iwe ni sifa kweli. Nisiwe huku na huku nyuma namsulubisha mwana wa Adamu mara ya pili, lakini nikija kanisani, e Baba pokea sifa. Sikia, huku sio Shivers, hapa ni kanisani. Lazima tuwe watakatifu kama aliyetuita alivyo mtakatifu.
Haleluya, haleluya. Mambo ya kukaa huku unajifanya, unajua wanasema ni ng'ombe saa ingine lipole ndio linalopiga. Unakaa kama ng'ombe. Unaona mtu amekaa asema kwa kweli huyu ni mtakatifu. Kumbe una mambo yako. Kweli lazima niseme. Kweli lazima niseme. Kweli lazima niseme. Wengine mnakuja kanisani, baba unajua tumependana, natamani ndoa yetu iwe mwezi wa 4 mwishoni baba, au mwezi wa 3 mwishoni baba, tuko wapendwa, ndio nimepanga Inakuwaje baba, ndio tumekuja. Kumbe saa hiyo walishakula mkate siku nyingi, wanakuja kubariki ndoa. Sikiliza niwapeni madhara. Sikia niwape madhara. Jambo lililotokea kama sio mwaka mmoja uliopita, miaka miwili, kwa familia moja ambayo walikuwa wanataka ushauri kwangu, lakini sio wa kanisa hili. Ilitokea hivi, yule binti walifungia kanisa ndoa kwenye kanisa la kidini tu, lakini yule binti siku namuona yuko kwenye matarajio, nikawa naona kidogo kuna kaneema kako tumboni, afuatilie. Afu nasikia ni ndoa itakayofungwa inaitwa fresh. Na nilienda kwenye ile ndoa. Unajua, kwa kuwa ni ana umbo kubwa na sijui ilikuwaje, lakini alifungiwa ndoa kama binti anayetoka kwa baba na kijana wa anayetoka, yani hawajawahi kukutana. Wameficha, hawakueleza, wameanguka watengeneze. Alipo ile mimba ilitaka kuchomoka, ikaingia kwenye hali ambayo ilibaki pointi, wanasema ni kauzi kalishikilia itoke. Tuombee mchungaji, tuombee. Nataka kuomba, Mungu akaniambia waliuficha ukweli. Nikamwambia okay, kuna kosa limefanyika, mlizini kabla ya ndoa na mimba umeipata, na mimba hiyo inatoka kwa sababu mmemdanganya Mungu. Kwa hiyo usalama ni kuingia kwenye toba. Unafanyaje? Nikaambia nendeni kwa yule aliyewasajili ndoa mkatengeneze. Wakaenda. Walikuwa na dharau, ni kanisa la kidini tu. Wakaenda. Wakafika wasema kweli tulikuja hapa tukajifanya si tuko fresh, lakini ukweli ni kwamba tulishaendelea na mambo yetu. Na ukumbuke sikio, kuna watu walibariki ndoa, ila wao hawakuweka kwenye kundi la kubariki ndoa, waliwekwa kwenye zilizofungwa. Mungu anaona. Sawa? Walipomaliza kutengeneza na yule kiongozi wao, ile shida ikaisha tumboni na akapata mtoto wake salama. Kilichokuwa kinataka kumuua mtoto ni nini? Uongo. Hivi Mungu anatuonaje? Kwamba wewe kwenye vitu vya Mungu una excuse nyingi, kwamba oh, mtoto ananifanya nisije maombi, mtoto ananifanya nisiwahi kwaya, mtoto ananifanya nisifunge na kuomba. Yaani excuse zipo, lakini ukienda kwenye kazi yako hakunaga hizo. Sikia, unachelewa kanisani kwa sababu ulikuwa unamwandaa mtoto, sijui ulikuwa unampikia mtoto, lakini siku ambayo ni ya kazini, huyo huyo mtoto unamwachaga, unamwandalia saa 11 alfajiri na saa 1 unawahi kazini. Huna kweli wewe, huna kweli. Hello? Eti mimi sijasuka nywele, siwezi kuja kanisani, lakini kesho kazini utaenda na nywele hizo hizo.
Iko wapi? Mungu hupendezwa na kweli ya moyoni. Na ndio maana tunamtumikia Mungu bila matokeo. Unajaribu kuomba bila matokeo, unajaribu kufunga hakuna matokeo, kwa sababu huna kweli moyoni. Mungu anaona unachosema, unajifanya kulia na kuoga na machozi, lakini ukweli moyo wako haujalia. Haleluya. Nisikie vizuri. Yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 alikuwa na kweli ya ndani. Biblia inasema moyoni, akasema moyoni mwake nitakwenda. Yaani sio kitu cha juu juu, kilianzia moyoni. Bwana akaiona kweli moyoni, nitaenda kugusa lile vazi na nikishagusa naamini nitapona ugonjwa huu. Akaenda kutoka moyoni, ugonjwa wake ukaondoka. Kaangalia habari ya Hana niliyemsema, kutoka moyoni akasema nimeumimina moyo wangu. Ana huyo Bwana akampa mtoto. Siku nyingine zote alikuwa anaomba, wapi huyu Penina naye hata kama nini hapendwi, basi mimi ndo nayependwa, hata kama sina mtoto lakini napendwa. Akaishia hapo. Akienda kuomba anaomba tu ile ya kawaida, hajawahi kuweka ile kweli ya kweli kwamba nataka mtoto. Mungu hakufanya. Lakini siku ambayo ameonyesha kutoka moyoni, kweli ya moyoni, alijibiwa. Hello? Haleluya. Acha unafiki. Biblia inasema watu hawa uniheshimu kwa midomo. Midomo tu. Yesu anasema hivi kwenye Mathayo 15 mstari wa 7. Hawa ni wanafiki ambao kwa midomo yao wananiheshimu. Utashangaa mtu anakuja kanisani, baba mchungaji, niko vizuri. Bwana tena unakuja kutusumbua. Sasa hivi unajua umekosea kabisa. Unakuja sasa umekosea mpendwa. Baba, mimi sijafanya kosa lolote, nashangaa. Unashangaa. Wakati moyo unakuambia unasema uongo. Kwani usiseme nimefanya dhambi, najua pengine hii dhambi. Kuna watu wakijaga kwenye huduma na wapenda mimi. Yaani mtu anakuja anakuelezea, yaani mpaka unasikia ile nguvu na mwelekeo na mafunuo ya kumhudumia. Kwambia baba, naomba nikwambie ukweli. Kwanza kule niseme hii shida imetokea, lakini naomba niseme kuna kingine nimesahau, niliwahi kutoa mimba. Kuna kingine nimesahau, kuna siku sijui, yani anajaribu kuweka mambo yake wazi. Wewe unapigia simu unasema baba, naomba nikwambie nilifanya hivi, nilifanya na hiki. Yaani anakukumbusha hata kama amesahau, anajikumbusha, anasema. Sababu anataka kupona. Afiche dhambi zake hatafanikiwa. Aungamaye na kuacha atapata rehema. Daudi akawa na kweli ya moyoni. Mungu akasema Daudi wa kuupendeza moyo wangu. Tunawatafuta kina Daudi leo, hata kama wamekosea lakini wako wazi. Haleluya. Haleluya. Ninyi wenyewe mnakumbuka siku moja ya ibada ya mkesha, afu Mungu akanifunulia mtu aliyefanya dhambi. Nikamwambia kabla atuendelee na mkesha, ninaona wingu limeharibika. Kuna mtu amefanya zinaa hapa na amekuja. Toka mbele haraka. Kimya. Wangapi walikuwepo siku hiyo? Ikawa kimya. Nikasema jamani, usimfanye Roho Mtakatifu mwongo. Umefanya zinaa ukaja hapa, nimekuona, njoo. Kimya. Nikasema tena huko mkono huu wa kulia hapa kati, afu amekaa mwenyewe. Ujue, unajua kwa kawaida wanasema fisi akishakula watu wakaagi na fisi wenzake. Kitaka kumjua tu utamkuta yuko pembezoni anawinda watu, hakai na wenzake. Ukiona mtu anajitenga tenga ujue ameshakula keki. Hello? Hello? Nilipotamka naye kimya. Nikamwambia sasa sikutaji jina. Si uko hapo na umejikausha, na uzuri alikuwa amekaa mwenyewe. Nikasema okay, naomba tukubaliane. Kila mmoja asimame. Tumwambie Mungu hivi, Mungu, mimi sijafanya hii dhambi. Mungu, naomba uniangalie sijafanya nini hii dhambi. Si usiku.
Walipotaka kama kuinua mkono, yule mtu akakimbilia mbele. Akakimbilia mbele. Sasa amekuja, nikamwambia ulikuwa unataka ufe kwanza? Kaambia nimekutaja mpaka ulipo, ukuja. Hello. Alafu eti mtu amekuja mkesha. Alafu nikaja nikaona mkesha umeharibika haribika. Yaani hauendi sawa, wakanikaribisha. Nilikuwa pale nyuma natamani hata kurudi. Lakini Mungu akaniambia aliyefanya dhambi yule. Watu hawana kweli. Alafu unakuja kuugua hata magonjwa yasiyoeleweka, alafu tunaanza kusema nini kimetokea? Baba mimi hata sijui. Sikia, kama umeokoka na ulikuwa salama, ikatokea shida hapa katikati, hata kama ni pepo limeingia, itabidi uje ofisini uniambie vizuri ni wapi ulikuanguka. Tusifichane. Watenda dhambi wasiseme amen. Hello? Hallelujah. Kweli yako inakuweka huru. Namwombea binti mmoja kutoka Sakina, amekuja na bosi wake. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja na bosi wake. Nikamwombea na nikawa naomba. Sasa si mimi nikiwa nakemea, tunaomba, watu wanafunguliwa. Yeye anaangukaga tu, amefunga macho hivi, hakuna cha kukurupuka mapepo, hakuna nini. Wenzake wanafunguliwa na hivyo anaanguka. Alianza kuanguka wakati anaangalia TV ya Agape nyumbani, ndo akamleta. Kaambia Mungu, kwa nini huyu anaanguka? Hakuna pepo najidhihirisha, lakini hiyo hali inakuwaje? Nikamwambia rudi. Nilikuwa na mafundisho saa 3 asubuhi, saa 8 mchana, saa 2 usiku. Sikio pia tulikuwa na mkesha. Nikamwambia rudi baadaye. Akarudi ile mkesha. Alipokuwa anarudi alipitia nyumbani. Nikamwambia sikia, Mungu ananiambia kuna jambo umelifanya, umetoa mtoto wa kiume wa miezi 5 na hujatubia hiyo dhambi. Kwa hiyo huyo ndio kifungo chako. Akaanza kulia. Akaanza kulia. Nikamwambia nilipokuhoji mbona hukusema? Asema ni huyu kaka alikuja tu akaniambia kwamba hatuna mpango wa kuzaa sasa hivi na nini, sisi ni maboyfriend, kwa hiyo katoe, mimi sitailea. Wametoa. Imekuwa kifungo kwake. Na amefika kwa mtumishi ameficha. Wewe mimba inataka kuchomoka kwa mfano, usemi kwamba uliwahi kutoa mimba, pengine ni ile damu inalilia, unaficha. Saa ingine yale maombi yanazuiliwa, unakosa uzao, lakini huna kweli ya moyoni. Funua moyo wako, weka moyo wako wazi. Kama unataka kupona, weka moyo wako wazi. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo tunasema tunamwabudu Mungu, lakini si kweli. Na mheshimu Mungu. Wewe unamheshimu Mungu wewe? Biblia inasema mheshimu Bwana kwa mali yako na malimbuko ya mazao yako. Wewe hujatoa malimbuko, una heshima ya Mungu kweli kwa kazi yako wewe? Ng'ombe amezaa, ndama wa kwanza unampangia mambo yako, wewe una heshima wewe? Ibada ni heshima, ni nafasi ya pekee. Kuna wapendwa na wapenda, mara nyingi napenda kusema wakiwepo, yaani akiwa amepata tu pesa, kabla hajaitumia anatoa fungu la kumi. So tumejenga madhabahu kwao, anatoa fungu la kumi, anaiweka pembeni, anasema mchungaji, niombee, nimepata kazi, kuna hela hapa nimeiandaa, nimeiweka madhabahu, naomba uniombee, nimeona kabla sijatumia. Yaani anamuona Mungu awe wa kwanza, na hata kukiwa na ukame wa kazi, yeye anapata kazi. Sikia, nataka niseme na waimbaji na wanaotumika kwa namna yoyote ile, nisikie vizuri. Kama hutaiweka moyo wa kweli kwenye utumishi wako, Endelea kujifurahisha. Kama unacheza hapa, njoo cheza kujifurahisha. Kama ni show ya kujionyesha mavazi hapa, njoo jionyeshe. Lakini hayatusaidii chochote na hayatakufaidia chochote. Kama unataka kumsikia, usione leo mimi nahubiri hapa. Kwanza mimi sijalala. Sijalala usiku. Baada ya kupata ujumbe jana saa 4 usiku, nilikuja nyumbani. Baada ya kula nilikaa mimi, watoto mama wamelala, mimi nimekaa. Najaribu kutafuta, namwambia Mungu nisaidie nisipunguze kitu, niseme kama unavyotaka. Nikaendelea mpaka karibia kuna kucha. Nimelala kidogo, nashtuka, ikabidi nije kanisani kwenye maombi. Sikia, sihitaji niseme. Haleluya. Haleluya. Lazima nimtafute Mungu, Mungu aone kweli yangu ya kumhitaji. Lakini pia kuna, ili mimi nikufikishie ujumbe, kuna gharama nazilipa, kuna vitu naviepuka navyo. Sio kwamba mimi siwezi kufanya dhambi, lakini vitu vyema vitakatifu havitoki kwa mwenye dhambi. Mahusiano yangu na Mungu yana gharama. Mimi nashukuru Mungu hata kwa afya anayonipa, lakini kula kwangu huwezi kunielewa saa ingine. Naweza kaamka asubuhi nikanywa chai ndo nimeshinda. Kuna siku tu naambiwa ugali huwa hapa, naambia nipe mboga kidogo tu imetosha. Simple tu. Nikikuta embe moja tu nikalila asubuhi limepita. Au saa ingine tu nakunywa maji limepita. Kuna gharama lazima uilipe. Unakaa kwenye mazingira fulani ya kumpa Mungu nafasi ya kutosha ili apitishe kusudi lake. Hello. Hallelujah. Na nataka niwakilishe maisha yangu yalivyo, nisiwakilishe kinyume na nilivyo. Najua leo dunia imeharibika. Tulitoka na Yona hapa, si nimewahi kusema hili, tukaenda kuna mtoto wangu kwenye kanda yangu ya kaskazini nao waongoza kundi la waimbaji kama mlezi wao, mchungaji anayejiita mchungaji ameenda amemtaka kingono, anamwambia usiende huko kwenye huduma unapewa 5,000, njoo hapa nikupe 40,000 chako. Unajua aliponiambia ilibidi mimi niende polisi mwenyewe. Kaambia Yona, hebu twende pale, twende. Hii kitu haiwezekani. Na ni mtu ambaye utamkuta kule anaimba, yani sio sema, yani hata sitaki kusema wimbo wake, lakini ni mtu ambaye anajulikana. Lakini ana hiyo, ameacha mke Dar es Salaam. Nikafika. Unajua tulipofika kwanza ameshapandikiza ili ile binti akandamizwa, maana ashamweka ndani kwamba eti amenitukana, ameniita malaya. Sasa wewe umemwambia mambo ya ajabu, ataachaje kukuvunjia heshima mtu wa miaka 50, si 52, eh? Kama 51, 52, 55. Umejikosea adabu. Sasa huyu akikuita malaya ni sawa, kwa sababu umesema mambo yaliyo nje na heshima yako. Alafu anaenda kushtaki eti mimi ni mwanasheria tamfunga. Nikamwambia mimi na mimi nitakuwa wakili wako sasa. Nikaenda, nimepiga suti zetu. Nikafika kwanza polisi wanashtuka. Najua haya mambo yalikuwa ya huyu binti na huyo mchungaji, lakini ninyi mmekujaje wengi? Kanyamaza. Alafu asema huyu binti anatuhumiwa na nini? Nikamwambia okay sawa. Anatuhumiwa ndio, lakini nikamwambia mashauri wao yanasikilizwa pande mbili. Kumbe walishapanga kumchukua, kumweka ndani na hivi. Nikamwambia hivi, huyu mtu aliwahi kutuma message huku na ni message chafu. Ninyi mnaonaje kwamba amemtukana huyu baba, lakini msione kwamba Amevunja heshima kwanza ya wokovu, ya hadhi ya watumishi ambao tunaonya watu waache maovu. Akasema kuna message, OCS amekuja. Kumbe jana alishajazwa ujinga, walikuwa tu afike tu amweke ndani. OCS akasema message ndio hiyo. Akasema ngoja aje. Akamwambia njoo. Sasa amekuja akijua kwamba azma yake itatimia. Akatukuta kwanza, akashtuka. Akasema binti, ulisema habari ya binti huyu na vile na vile na vile. Sema sasa. Sema. Amesema uliwahi kumtumia message. Message za matusi. Hizo nilikosea tu nikamtumia shemeji, nilikuwa namtumia shemeji yako. Yaani ulikuwa unamtumia shemeji yako. Siedi angekosea aseme ni mke wake. Kwa hiyo ni tabia yako. Lakini kwa nini umwaddress moja kwa moja useme fulani, alafu ndio ueleze? Ukuseme tu uanze na shirima alafu ndio ueleze. Baadaye binti OCS kwa hekima zake tu akamtoa nje binti, akasema tuongee kama watu wazima. Mchungaji, tukubali kwamba shetani aliingia kati. Kwa hiyo ni vizuri tu tumuite huyu binti tu kama kumnyenyekeza tu aombe msamaha yaishi. Sema hapana, ananidhalilisha, hata anatafutia hata watu wanipige, mimi niko tayari iende mbele, kwanza nimeileta lini hapa? Nikamwambia basi nataka iende mbele, twende. Tukafika mbele. Sasa ndio anamuuliza Yona, hivi huyu ni nani kwake? Akaambia huyu ni askofu wake, na mimi ni msaidizi, ni mchungaji pia, na tunamlea huyu mtoto, tunamfahamu. Alirudi kule na akamuita yule OCS wa kule Songea kwamba bwana, hebu njoo. Mimi nafikiri nimesikia kule nje kwamba huyu mtu ni mtoto yatima na nini na nini. Kwa hiyo mimi nimeamua kusamehe. Si kusamehe, aibu. Maana nilimwambia kama umeamua huko tutasimama huko mbele, sheria itasema. Haya ni manyoka yapo kanisani, mamluki tunaita. Kwa hiyo tunalipa gharama sisi kujiepusha na hayo ili tupate kile kitokacho kwa Bwana. Naomba na wewe fuata nyayo zangu. Paulo anasema nifuateni kama anavyofuata nani? Ukitaka kubarikiwa pamoja nami, ishi sawasawa na ninavyoishi. Unaelewa ninachosema? Usitegemee kurithi baraka za baba yako wa kiroho kama uishi maisha anayoishi baba yako wa kiroho. Huwezi kuwa wewe si mkweli ukapata baraka. Hello. Haleluya. Naomba nimalize. Bwana Yesu asifiwe. Tumekwama sana lakini lazima tuinuke. Kinachosababisha kuwa ni nini? Kinachosababisha kukosa ukweli au kukosa kweli ya moyoni? Ni nini kinachosababisha kukosa kweli ya moyoni? Tuanze hapo, niandike, andika tu hayo. Nimeshaeleza mengi, andika hayo. No, nilikosea. Nini kinachodhihirisha kuwa no, kinachodhihirisha kuwa una kweli ya moyoni? Kinachodhihirisha, sio kinachosababisha, kinachodhihirisha kuwa una kweli ya moyoni. Namba moja, Bwana Yesu asifiwe, ni kufanya ibada yenye uaminifu na ukweli ndani yake. Hiyo ni namba moja. Yaani mimi nikisema ninakuabudu, Bwana ananiona mpaka moyoni, kweli nimejiachia moyo wangu, sina hila. Yesu akamtazama Nathanieli kwa mbali asema, Huyo ni Mwisraeli kweli kweli, asiye na hila. Watu wengi wana hila moyoni. Anasema huyu ni Mwisraeli kweli kweli. Nataka uwe mlokole kweli kweli, mcha Mungu kweli kweli, mtakatifu kweli kweli, haleluya, mwimbaji kweli kweli, muombaji kweli kweli, unayefunga kweli kweli. Hivi wewe unakuja saa watu wamefunga, ni ibada hapo umefika, alafu watu wanaomba na wewe umekula ugali kabisa, unajikausha Baba kwa jina na hujapaka mafuta uso ili uonekane na wewe Bwana anaona ndani. Kumbe ufungaji hata siku za Jumanne na Ijumaa wewe. Hebu geukie mwenzako muulize, mara ya mwisho kufunga Jumanne na Ijumaa ni lini? Na akikwambia uongo yatampata ya Anania na Safira, mwambie lini? Muulize lini? Maana tunajifunza ya ukweli sasa. Sasa sikwambii unyooshe mkono, nimekuambia tu wewe na jirani yako mmalizane hapo. Haleluya. Lakini mtu tumesema tunafunga atajikausha, saa ingine ajifanye sijui ni nini, kumbe amekula. Kweli iko wapi? Wenzako wamefunga. Namba 2, kumtumikia Mungu na kukiishi kile unachokihubiri. Haya ni madhihirisho. Kumtumikia Mungu na kukiishi kile unachokihubiri. Usiwe farisayo wewe. Wanawaambia watu ninyi nendeni kushoto, fungeni, wao wanakula. Njooni kanisani, wao wanaenda disco. No. Kumtumikia Mungu na kukiishi unachokihubiri. Wanakwaya, ishi unachokiimba. Walimu, ishi mnachokifundisha. Wahubiri waishi wanachokihubiri. Hello? Haleluya. Namba 3, muonekano wako. Muonekano wako wa nje. Muonekano wako wa nje na yale unayoyafanya yafanane na yaliyo moyoni mwako. Muonekano wako wa nje na yale unayoyafanya yafanane na yaliyo moyoni mwako. Sio hapa unakuja hivi lakini unachokifanya ni tofauti. Hello? Haleluya. Haleluya. Pointi nyingine, kubali. Mtumikie Mungu ukimaanisha kutoka moyoni, inayojionyesha katika utu wa nje. Tumikia Mungu ukimaanisha kutoka moyoni, inayojionyesha kwa mtu wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu nimeunganisha hapa, kwa hiyo usishangae kitu ufikishwe ile. Nimeviunganisha kwa ajili ya muda. Sasa tuombe maombi fulani muhimu sana. Alafu asema usiigize mbele ya wenzako, bali waonyeshe uhalisia wa kutoka moyoni mwako. Usiigize mbele ya wenzako. Ya unajifanya we ni mzuri, unapendeza, alafu unajua hayo ya moyoni uwaga yanakuja kujifunua na yanakuwa mabaya. Usiigize mbele ya wenzako, Bali waonyeshe uhalisia wa kutoka moyoni mwako. Haleluya, haleluya. Hatua za kuchukua: tubu, badilika. Yaani huko kutembea bila kweli, hatua ya kwanza ni utubu, ubadilike. Toba maana yake geuka, acha, acha unafiki. Moyo wako unasema kitu tofauti na cha nje. Yesu anasema wananiabudu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali. Kwa mioyo haipo, ila kinywa kinasema. Na ndio maana tunaimba sifa hapa, saa nyingine roho hashuki kwa kila mtu. Lakini kama wote tukawa na kweli toka moyoni, hata akiingia mwenye pepo hapa litatoka bila kukemewa. Hello? Kwa sababu wote tuna kweli itokayo wapi? Kwa hiyo hatua za kuchukua: tubu, badilika leo, anza kuishi maisha ya nje yanayopatana na moyo wako. Anza leo, anza leo kuishi maisha ya nje yanayopatana na moyo wako. Itafute roho ya kweli na moyo wa kweli kwenye maisha yako. Itafute roho ya kweli na nini? Na moyo wa kweli. Tuko sawa? Tuko sawa? Unaposikia Mungu asema heri wenye moyo safi, maana yake huo moyo una ukweli ndani. Anaposema maandalio ya moyo, moyo uwe safi. Ondoa hiyo chachu ya kutokuwa mkweli. Haleluya, haleluya. Pondeka mbele za Mungu. Acha kuakti. Naposema umeomba rehema, omba kweli. Naposema natubu, tubu kweli. Unajua, sikia, kuna maombi mengine tu ukiomba Mungu atakuponya bila mtu mwingine, lakini lazima uwe na kweli ya ndani. Pondeka mbele za Mungu, ondoa chachu, fanya maandalio mazuri, uwe na moyo safi. Mungu anatafuta watakao mwabudu katika roho na kweli, ili afanye agano, akupake mafuta, ajifunue. Ndio maana anasema nimemuona Daudi. Nini? Moyo wa kweli nimeuona. Hata kama ni mkosaji, nimeona moyo wa kweli. Nimemuona Daudi. Uko wapi wewe? Naomba usimame. Haleluya, haleluya. Nataka ufunge macho yako. Mungu anakujua. Mungu ananijua. Kama ninasimama hapa nikijionyesha mwema mbele zako, wakati mimi ni muovu, Mungu ananijua. Kama unakuja kanisani na una njia mbaya na umezoelea hizo njia kwa sababu tu hujashikwa, Mungu anakujua. Kama uko kwenye ndoa na umekuwa na tabia ya kusaliti ndoa yako, na kwa sababu mwenzi wako hajakushika unaendelea, Mungu anakujua. Kama wewe unaenda kwa mganga kwa siri, afu unakuja kanisani kumtaka Mungu akusaidie, unajikausha kama uliye mwema, kumbe unaendaga kwa mganga, Mungu anakujua. Kama unakunywa pombe kwa siri au kilevi kingine, unafanya mambo fulani, lakini ukija kanisani unajifanya Kuna watu wengine wamekuwa taabu kwenye ndoa, maisha anayoishi mpaka mwenzi wake anajuta, kwa nini nimeolewa au kuoa huyu? Lakini tukifika kanisani ni kama mtu aliyekula sukari akafuta mdomo. Hicho cha ndani Mungu anakiona na anakijua. Kwa hiyo kama utakubali kuishi kwenye kweli, ndio salama yako. Kama hutakubali kuishi kwenye kweli, sikiliza, tumeona madhara mengi yaliwakuta watu. Ukienda Dar es Salaam uwe mkweli, ukienda Mombasa uwe mkweli, ukienda Singida uwe mkweli. Maisha yako yawe maisha ya kweli. Michanganyo itakupeleka pabaya. Lakini pia tunazo simu, tumezipa simu zetu kipaumbele. Yaani kuna wakati Mungu anakuangalia anaumia kwamba huyu mtu tangu amekuwa na hii smartphone muda wa kuniomba na kunitafakari hana tena. Wakati una smartphone, hata mchungaji akikushtukiza leo, mpendwa, hebu tuhubirie ibada ya pili, huwa haikusumbui kwa sababu tayari kuna namna unatafakari na Mungu aliweka neno ndani yako. Lakini tangu umekuwa smartphone, wewe unachojua tu ni matukio, unaamka nayo, unalala nayo, unakesha nayo, huna hata chembe ya neno. Afu unakuja kwa Bwana unamwambia mimi nakuabudu. Unamwabudu nani kama sio kuabudu simu? Unaabudu nini kama sio kuabudu kazi? Kama tuna keep time kwenye muda wa kazi, tunakosea kwenye muda wa Mungu. Ndio wale wanasema wananiabudu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Moyo wako uko mbali na Mungu, hamuelewani na Mungu. Mungu anataka utengeneze leo, Mungu anataka urudi, lakini tuache unafiki hata kwetu sisi kwa sisi. Nasema kama umekosana na mtu usimchekee kinafiki, muonyeshe sura ya ugumu kweli umekosea, amekukosea. Usimchekee chekee uongo, alafu nendeni mtengeneze sasa, mcheke. Huu ndio Kristo. Mungu tukimkosea hawezi kutuonyesha mema, anatukaripia na kutuonya. Tukishatengeneza anasema mwanangu, nakupenda. Tuwe na tabia ya Mungu, tuwe wa kweli kama Mungu, tuwe na mioyo transparent ambayo haifichi mambo, iko wazi. Mara ngapi tunaenda kwa Mungu lakini hatuna kweli, na Mungu anapendezwa na kweli iliyo moyoni. Anasema natafuta watu wanaoniabudu katika roho na kweli, ninatafuta. Akasema nimemuona Daudi. Kuna watu hawataonekana, lakini heri wewe utakayebadilika uonekane. Usije kwenye kwa sema.